Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo tumekutana tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Ninakukaribisha sana, karibu uendelee kujifunza. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa ajili ya wakati na wasaa kama huu. Roho Mtakatifu, karibu utufundishe, utufunulie mafunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninateka kila fikra ambayo inanisikiliza saa hii ikapate kumtii Kristo. Ninafungua kila macho ya rohoni na kila masikio ya rohoni kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu uzungumze nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujifunza kwetu siku ya leo, na kabla sijafundisha, ninakukaribisha kusubscribe. Ikiwa huja subscribe basi subscribe. Na pia bonyeza like hapo kama umebarikiwa na somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Veronica Holela. Leo tuna somo linaloitwa Mauti imo sufuriani. Bwana Yesu asifiwe. Mauti imo sufuriani. Hebu tuangalie katika ile Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kuanzia wa 38 mpaka 41. Neno la Mungu linasema, Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi akawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona wana wa manabii wameenda mahali wakachuma chakula, halafu kikapikwa kwenye sufuria. Lakini kile chakula kilikuwa kuna mauti ndani ya ile sufuria. Pengine kulikuwa ni chakula chenye sumu, lakini ndani ya ile sufuria kulikuwamo mauti. Lakini baadaye ile mauti ikaja kuondolewa. Tukiangalia katika ule 41, lakini yeye akasema leteni unga. Nani huyo? Elisha. Leteni unga. Kwa hiyo akafanya pale kitendo cha unabii kwa kadri Mungu alivyokuwa amemuongoza, akaiondoa ile mauti ambayo ilikuwa kwenye sufuria. Ina maana wangekuwa wamekula kile chakula wangepatwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ni kitu ambacho kinaweza kusababisha mauti katika maisha yako kwa urahisi sana. Tukiachia mambo ya kama chakula kimewekwa sumu labda, au chakula kibaya, au chakula tunasema kuna food poison, ukiachia vitu kama hivyo. Lakini chakula kinaweza kikasababisha mauti kwenye maisha yako, mauti ya kiroho, mauti ikawa ya kimwili, mauti katika karama yako, mauti katika ndoto zako, mauti katika maono yako. Na nikisema hivi ni kwamba wachawi wanapenda wanatumia chakula kwa ajili ya kuingiza mauti, hasa kwa watu wa Mungu. Huwa wanatumia chakula kwa habari ya kuingiza mauti kwenye either unakuta mtu labda alienda tu msibani, amerudi akawa tena sio mzima, anaumwa. Kwa nini? Kwa chakula ambacho amekula. Kuna mtu alienda kwenye harusi tu, kafika kule kwenye harusi, kala chakula, wamerudi, Kesho hayupo duniani au amerudi, basi kuanzia hapo hujui ilitokea nini, hujui ilikuwa nini, lakini unakumbuka kwamba kuanzia toka ile sherehe nilivyoenda, toka nilivyoenda kwenye ile birthday, toka nilivyoenda kwa rafiki yangu fulani, toka nilivyokula mambo vitu fulani fulani, naona mambo yangu yanakuwa hayaendi, kwa sababu kuliwekwa mauti katika chakula ambacho umekula. Kwa hiyo mauti inaweza ikawa ya nafsi, unaweza kuolewa kwenye mauti kwenye mambo ya rohoni, yani katika maombi. Wachawi wanapotaka kushusha neema yako ya maombi au kiwango chako kile cha maombi ambacho unaomba kila siku, na wanaweza wakafanya jambo kwenye chakula. Kwa hiyo chakula kinaweza ikawa ndani ya nyumba yako, chakula kinaweza kikawa kile ambacho unaagiza unapokuwa ofisini, yani hivyo kinaweza kikawa kwa sababu. Kwa hiyo ni mlango mkubwa sana na ni mtego. Mauti ni mtego. Ukiangalia katika kile kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 20 mstari wa 6, neno la Mungu nasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kwa hiyo mauti unakuaga ni mtego. Kwa hiyo mara nyingi adui akiwa anataka kukuwekea mtego wa mauti anatumia chakula, ndio anaweka ule mtego wa mauti. Kwa hiyo ule mtego wa mauti unaweza ukawa mauti ya kimwili au mauti ya kiroho, mauti katika nafsi na mauti ya kiroho nimeshaelezea, inaweza ikawa kwenye upande wako wa namna ya kuomba, kuombea, kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine au kusoma Biblia, kusoma neno, vyote hivyo vinaweza vikawa vimefungwa kwa kutumia chakula kama mtego. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anaweza akakwambia usile chakula fulani. Kuna wakati Mungu anaweza akakuruhusu ukakila, lakini yeye akakibariki, akatakasa. Lakini kuna wakati anaweza usiruhusiwe kabisa kuchukua na kula kile chakula au kuchukua zawadi fulani na ukapewa. Na kuna wakati fulani Mungu anaweza akasababisha. Kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa alishawahi kutoa huu mfano, akaelezea kwamba unapokuwa unatafutwa na sema labda ni mashetani anakutafuta, wachawi wanakutafuta, wao huwa wanakaa wanaweka zile monitoring spirits kuangalia, okay, huyu huwa anatembea anaenda wapi, yuko katika movement gani, asubuhi akitoka anaenda wapi, ikifika mchana anaenda anakula wapi, je, leo atakula wapi? Kwa hiyo unaweza ukatoka, labda wewe umetoka ofisini, umezoea kwamba baada ya nani naenda kwa sehemu fulani naenda kupata chakula changu cha mchana. Kwa hiyo pale wanaweka zile monitoring spirits. Anaweza akawa ni mnyama, mdudu, anaweza akawa mtu akawa amekuja pale na akaenda akaanza kuwapa taarifa kwamba bwana tayari amefika. Wakafanya mambo yao. Sasa pale ndio wewe kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako au maombi ambayo umeyafanya kabla ya kula, baada ya pale ukashangaa, ndio unasema inawezekana ikawa food poison, inaweza ikawa na ikawa nini. Sasa unaanza kuona mara unatapika, mara unafanya nini, mara unafanya nini, kumbe ni kile ambacho ile nguvu ambayo walikuwa wanataka kuifanya imefanya nini, imeshindikanika. Lakini ikiwezekanika, basi ndio unabaki nacho, unabaki nacho na kinafanya vile ambavyo vinataka. Na hapo ni mpaka neema ya Mungu ije ukauombewe. Na ndio pale unaona watu wengi wanatapika. Wengi wanatapika wakati wa maombezi kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kitu ambacho amelishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu fulani kiliwekwa kwenye chakula. Kinaweza kikawa kiliwekwa ukiwa na miaka 2, 3, 7, miaka 18, lakini unapokuja kwenye maombi na maombezi ukafunguliwa, kile ulichopewa miaka 20 iliyopita kinatoka. Sasa ni nini hii? Ni kwa sababu kipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinaendelea kufanya kazi ya kile ambacho zile roho zimekituma, na wanaweka kama mtego, lakini pia wanaweka kama monitoring. Kumonitor. Wakati mwingine unaweza kuwekewa hiyo kwa ajili ya kukumonitor. Kukumonitor maana yake kukufuatilia.
Unafanya nini sasa hivi, unaenda wapi, unafanya kitu gani? Na wanapokufuatilia inamaanisha kuna lengo baya ambalo wanataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na mauti inaweza ikasikia au inaweza ikasikiliza. Tukiangalia katika Ayubu 28:22, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Wanasikiaje? Kwa kile ambacho umeshawekewa ndani. Kwa hiyo umekula kile ambacho na yale manuizo ambayo sasa umeshawekewa ndani, kile kinakuwa mtego ambao unafuatilia habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mtego. Kwa hiyo sasa naposema chakula, hata maji ni kitu ambacho unakunywa. Juice ni kitu ambacho unakunywa. Mbaya sana wale wanaotumia pombe, huko ndo wanawawekea sana. Mtu anaanza kujiuliza, hivi ukimwi niliupataje? Uliupata ulipoenda kunywa hiyo pombe, ulipoenda wakaweka kitu ndani, unawekewa ugonjwa ambao huna, ambao pengine unaweza ukasema nilikuwa nao, lakini huna. Lakini unapokuwa neema ya Mungu, neno la Mungu linapokuja kukufungua, unashangaa umepona kwa urahisi sana, umetapika, umepona, kwa sababu yale mambo uliokula, uliokunywa ndiyo yalikuwa yamesababisha ule ugonjwa kwenye maisha yako. Lakini huna ugonjwa kama huo, ila umewekewa, na mpaka kinapotoka ndio kinaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaombewa, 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 lakini kisipotoka ina maana bado kuna kile kinachokufuatilia bado kipo, ambacho kinaleta attraction, kinavuta. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kifanya nini? Kitoke. Haleluya. Kwa hiyo ile ambacho umeliwa, umelishwa. Kwa hiyo anasema kwamba uharibifu na mauti husema tumesikia habari zako. Wamesikiaje? Mauti imesikiaje habari zako? Inamaanisha imo ndani, unatembea nayo, unatembea nayo. Kwa hiyo inaweza ikawa kwa njia ya hiyo chakula au kinywaji ambacho umekunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mauti pia ni mlango, kwamba unaweza ukafunguliwa. Tukiangalia kwenye Zaburi ya 107:14 pamoja na Zaburi ya 91 mstari wa 130 mstari wa 13b, neno la Mungu linasema, wewe uniinuae katika malango ya mauti. Uniinuae katika malango ya mauti. Kwa hiyo mauti yanaweza yakawa pia ni mlango, ukawa ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuondoa na akakuinua na kukutoa katika yale malango. Ayubu 38:17, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Kwa hiyo inaweza ukawa pia ni malango. Ni alafu sasa sio lango moja, ni malango ambayo sasa yanaweza kupitia kwa njia inayokuambia hiyo ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikapitia kwa njia hiyo ya chakula. Maagano. Maagano huwa yanafanywa kwa njia ya chakula. Wale watu ambao huwa wanaendaga kwenye mambo ya mizimu. Sitaweza kuwa na mfano mzuri sana kwa sababu sijahudhuria kwenye hizo, lakini nimesikia katika kuhudumu, katika kuongea na watu, katika huduma nimesikia hizo shuhuda kwamba wanaoenda kwenye mizimu au wale watu wengi ambao unakuta wanapenda kwenda sana Disemba wanapenda sana Disemba, naenda nyumbani, tunaenda tunachinja mbuzi, tunakula. Wewe unajua inachinjwa tu, lakini ile imechatolewa kwa mizimu. Na ndio maana hata neno la Mungu linatukataza kula vyakula vilivyopewa mizimu au vilivyopewa miungu. Kwa hiyo kile chakula kina ile chakula au ile nyama ambayo inakuwa ina yule mbuzi amechinjwa au kuku amechinjwa, Baada ya hapo wanaenda wanaipeleka na kuipeleka labda kwenye makaburi fulani, wanasema ngoja tuchukue hii damu kidogo tuliochinja, tunamwaga kidogo, pombe kidogo iliyo nani, wanachukua labda ni pombe, wanamwaga kwenye makaburi, wanawapa mizimu, au kwenye mti fulani, unasema ni mti wa ukoo, wanawapa mizimu, na wakishawapa kile kilichobaki mnapewa. Kwa hiyo mnafanya nini? Mna share na mnakula meza moja na ile mizimu. Na mizimu ni mauti, ni roho za mauti. Sasa wewe utafikiri kwamba naenda kutambika ili kwamba mambo yangu yakae vizuri, lakini hujui kwamba kuna moja hilo litakaa vizuri, lakini kuna lingine litaingia katika mauti, na hutakuwa na furaha hata na kile kimoja ambacho ulikuwa unakifuata kwa ajili ya kukifanya, kwa sababu mauti imeingia katika mlango mwingine. Umepewa deception, umekuwa deceived kwamba ukifanya hiki mambo yako yatakuwa sawa. Unakuwa deceived kwa sababu unaona kile unachokifanya biashara yako imeenda vizuri, unasema okay, na ni kwa sababu ya kutambika, lakini at the same time unashangaa unaumwa mgongo, unaumwa sukari, unaumwa sijui kitu gani, mtoto wako ameparalyze, umefanya hiki na hiki. Ile mauti ambayo unasema kwamba wewe umesaidika katika eneo moja, mauti imeenda kwenye eneo jingine. Imeenda na imepitia mlango gani? Imepitia mlango wa chakula, na hicho chakula ni kile ambacho kimepewa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kula kule kwenye ile mizimu, unapoenda kushiriki kwenye kitu kinaitwa matambiko. Kuna wenzetu wengine ambao, afu sitaki kusema wenzetu, labda binadamu wenzetu sema. Kuna binadamu wenzetu ambao wao wanaabudu sanamu. Na wanapoenda, nafikiri utakuwa umeona sana kwenye hizi movies au kwenye soaps na nini na nini ambao mnaangalia. Ukienda unakuta wanapoenda kupelekea mizimu, wanabeba visahani vyao, wanaenda paka pale kwenye kile visahani wanakuwa wameweka chakula. Wanasema wanaweka sweets, wanaweka chakula. Wakifika pale wanaenda kukabidhi kwenye ile miungu. Na kingine wakishamaliza wanakichukua wanarudi nacho nyumbani, wanagawa watu. Mimi nakumbuka nilikuwa nimeshawahi kufanya kazi kwenye kampuni ya ambayo ilikuwa ina watu wa Asia, wa hiyo nani ya Asia. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi pale kama afisa sheria. Mimi ni wakili. Kwa hiyo nilikuwa pale nafanya kazi kama afisa sheria. Kwa hiyo na pale kulikuwa kuna watu wa aina hiyo wa Asia. Kwa hiyo ilikuwa either akirudi kutoka nje ya nchi anakuja na vitu vitamu, sweets, chocolate na nini, au ni nini, birthday au saa yoyote tu akiwa na furaha anaanza kuja anawaletea. Lakini mimi ndani yangu nilikuwa kila wakileta vile vitu vi chocolate sijui nini, nashuhudia kutokula. Sikuelewa kwa nini mpaka baadaye nilipoanza kuangalia zile soaps zao zile. Ndio nikaona kwamba hivi vitu wanavyosema ni sweets, wanakuja kukupa, wanasema tuna share furaha ili maisha yako yawe na utamu. Na wanasema maisha yako yawe na utamu, kwa hiyo wanakupa vitu vitamu. Kumbe vile vitu vitamu vinakuwa vimetoka kwenye madhabahu zao, alafu unakuja unapewa wewe kama share. Kwa hiyo unakuwa umeshiriki kwenye vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile vitu vinatengeneza mauti. Alafu sasa unaonekana kwamba uko against. Kwa hiyo mimi nilitolewa kwenye ile kampuni. Nilivyotolewa kwenye ile kampuni, nilimshukuru tu Mungu, nilitolewa kwa namna mbaya sana, ngumu sana, niliumia sana. Lakini baadaye nikagundua nimeondolewa kwa sababu ya kile nilichonacho ndani mwangu kilikuwa kinaharibu vile ambavyo viko pale. Vilikuwa vinaharibu miungu ya kwao. Nilikuwa sishiriki. Kwa hiyo naonekana niko out. Kwa sababu ushiriki. Wenzako ukishashiriki pale ndio unafanya biashara inaenda vizuri. Sasa wewe uko pale mmojawapo wafanyakazi ushiriki kile wanachokifanya. Kwa hiyo lazima na wewe uonekane kwamba you are the against. Wakienda kwenye miungu yao wanasema kuna mmoja hapa ndiye ambaye yuko against. Kwa sababu mimi nikitoka naenda kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo ninaenda kushiriki kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna nguvu sana katika meza ya Bwana. Kuna nguvu sana katika meza ya Bwana, na sio meza tu ya Bwana ambayo unakunywa tu juice na nani na mkate, au wengine ndo wanapewa pombe kabisa. Unakunywa wine ya kilevi na mkate, unasema umekunywa meza ya Bwana. Hapana. Kuna meza ya Bwana ambayo sasa Sijui nielezeje, inategemeana na madhabahu. Ile madhabahu inayokupa meza ya Bwana inaamini nini? Yule ambaye yuko kwenye ile madhabahu ni mchungaji ambaye yuko kwenye ile madhabahu, anaamini kitu gani? Ana imani gani? Je, anamwamini Yesu Kristo? Je, anaamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Na anapokupa hiyo meza ya Bwana, anaamini kitu gani? Lakini pia wewe mwenyewe ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiichukua ile meza ya Bwana ukasema hii sasa ni damu ya Yesu, huu ni mwili wa Yesu, ukanywa na ile damu ya Yesu kwa imani, kuna kitu kitatokea. Na ukaanza kuomba, kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa somo hili nitataka andaa either ni juice na mkate, au andaa hata kama ni maji unayo na biskuti. Mwisho wa somo nitakuelekeza namna ambavyo utaweza kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu sana kwenye damu ya Yesu. Na wakati mwingine hata kwa imani. Mimi kuna siku nilikuwa niko kwenye chumba changu na sikumbuki hata kama nilikuwa nimeokoka. Sikumbuki kama nilikuwa nimeokoka. Lakini nilikuwa ninafanya vitu fulani, nilichukua, sikunywa damu ya Yesu kama juice au ni nini. Nilikuwa nachukua hewa. Nilikuwa nasema kwa imani, nachukua damu ya Yesu nainywa. Nachukua kwa damu, yani kwa imani. Baada ya hapo nikasikia mwili, nikawa kama napiga kelele kama kuna kitu kinatoka ndani yangu, lakini nilikuwa nikifanya kwa imani, naichukua damu ya Yesu. Kuna nguvu kubwa sana ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu iko kinyume na mauti, kinyume na kila roho yoyote la mauti, kinyume na roho yoyote, kwa sababu nikisema roho ya mauti ina maana hata maradhi, magonjwa yote hayo ni mauti. Na unapokunywa damu ya Yesu, ikiwa umepata ugonjwa wa kishetani, ugonjwa ambao umesababishwa na wa kishirikina, wa kichawi, unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maagano ambayo yanafanyika kwa njia ya chakula, mizimu, madhabahu, uchawi. Wenyewe wanakuwa wameenda kwa waganga, wakienda kule kwa waganga wanapewa damu za wanyama, anaweza akapewa chakula, anaweza akapewa, na kile kikafanyika kama agano kwamba kwa hiki tunachokula hebu tufanye liwe nini? Liwe agano. Na agano hilo linavunjwa kwa agano tu la damu ya Yesu. Agano hilo linavunjwa kwa agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo leo ninakupa habari njema kwamba hata kama kulifanyika agano, hata kama ulifanya wewe mwenyewe, ulifanya agano na mapepo, ulifanya agano, ulienda kwa waganga wa kienyeji, agano hilo linaweza likavunjika leo hii kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Isaya 28 mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika, litabatilika. Kwa hiyo kuna agano ambalo watu huwa wanaagana na mauti, na wengi wanafanya pasipo kujua, kwa sababu hawawezi wakaambiwa kwamba hii ni mauti unayoingia nayo mkataba, kwa sababu hata ingia mkataba watu wanaogopa sana hicho kitu. Kwa hiyo anaingia nayo ile bila kujua, lakini wewe unakuwa tayari umeshaingia katika lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka shetani au neno la Mungu linasema mwivi haji ila kuua, kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo chochote kile unachokifanya katika presence ya shetani, matokeo yake ni hayo matatu. Yaani usifikiri kwamba ndio unaweza ukafikiri kwamba nimepata hela, lakini ujue kuna katika kupata hela kwako kuna kitu umeuliwa, umeharibiwa, umeangamizwa. Kuna mahali umeibiwa, kuna mahali umeangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 28:15, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Kwa hiyo kuna hayo maagano ambayo unaweza ukayafanya ukaagana na mauti, ukapatana na kuzimu. Kupatana na kuzimu, tena ukipatana na kuzimu ni kama nafsi yako umeshaitoa. Unakuwa kama umeshaitoa nafsi yako kabisa, kwa sababu ya maagano ambayo umeingia, ambayo unaweza ukaingia kwa njia ya chakula kwa kujua, wakati mwingine wengine wanaingia kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Maagano hayo yanaweza yakabatilishwa na yakavunjika, na yanabatilishwa kwa damu ya Yesu, kwa nguvu na uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu, kwa nguvu na uweza ulioko ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukajilinda na hiyo mauti kwa kutumia damu ya Yesu. Lakini pia nimezungumza kwamba mauti inaweza ikawa kwa njia ya chakula. Kwa hiyo wakati wa kula chakula chochote unachoweka katika kinywa chako, hata pipi, lazima uombe baraka. Kumbuka Bwana Yesu alipokuwa yuko na wanafunzi wake kipindi kile ambacho wanafunzi pamoja na wafuasi wake walikuwa wakimsikiliza, wakasema tumeishiwa chakula, watu ni wengi sana, tunawapa nini? Bwana Yesu akasema mna nini ambacho mmebaki nacho? Wakasema tuna mikate tu miwili na samaki watano. Akasema hebu leteni. Alivyoleta ile mikate miwili na samaki watano, kilichotokea pale, Yesu alifanya nini? Alinyanyua chakula kile akakibariki. Baada ya kukibariki kile chakula, ulitokea muujiza. Yaani kulikuwa na matokeo ya kiroho baada ya kubariki kile chakula. Lakini pia Yesu alipokuwa na wanafunzi wake siku ile alipoenda kula ile karamu na wanafunzi wake 12, alichukua mkate, alichukua na ile damu, alichukua na ile kinywaji kile ambacho walikuwa wamekiweka pale, mkate na kinywaji ambao ni mzabibu, alikibariki na akawapa wanafunzi wake. Lakini sio hivyo tu, Bwana Yesu alipofufuka, amala tu alipofufuka, alichukua chakula, aliwatokea watu hawakumtambua, lakini alipochukua kile chakula akakibariki, walivyokula tu macho yao yakafunguka, wakamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukafunguka pia kwa njia tu ya chakula, macho yako yakafunguka. Kwa hiyo kuna chakula kinaweza kikapitisha mauti na kikapitisha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kikapitisha mauti, kikapitisha uzima. Yesu amekuja, mimi amesema nimekuja kuwapa uzima, muwe na uzima tena muwe nao tele. Kwa hiyo ni kwa jina la Yesu tu ndio tunapata ule uzima, uzima wa milele. Na uzima wa milele tunaupata pale tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12:24, neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Yesu ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Ni mjumbe wa damu ya kunyunyizwa. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikanyunyizwa. Kwa hata kwenye kile chakula chako unapoomba tayari baraka kwa Mungu, unanyunyiza damu ya Yesu kwenye kile chakula. Chochote kile ambacho kimefanyika pale hakitafanya kazi. Na hata mtu asikwambie hata siku moja kwamba jamani, msiombee hiki chakula kimeshaombewa huko jikoni. Usiamini. Na wala usiamini yale maombi ambayo yanakuwa yanafanywa pale kwenye labda ni kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye msiba, kwenye nini, anatokea tu mtu pale anasema jamaa, tunabariki chakula hiki, Mungu akibariki, amen. Unaamini kwamba kimeshabarikiwa. Unless unamfahamu huyo mtu ambaye anafanya haya maombi kwamba namjua huyu, naamini ni mtumwa wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu na anachokisema anakimaanisha. Lakini la sivyo, na ukishapata chakula chako omba. Hata kama umeenda kwenye hoteli ya 5 star, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba akienda kwenye hoteli ya 5 star yuko safe. Hata kama ukienda kwenye hoteli ya 5 star, chakula kinachokuja mbele yako, kuomba sio ushamba. Kuomba baraka ya Mungu sio ushamba. Kuomba baraka ya Mungu ni maneno machache tu, sio kwamba tukae pale tuanze kwa jina la Yesu nini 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 mpaka watu wanaanza wanakuwa wanapata nani, unaombea chakula mpaka unaombea kila wakati mwingine labda ni Roho wa Mungu tu alikuongoza kufanya hivyo ukafanya, sawa. Lakini ni kuomba baraka ya Mungu, ni kuna umuhimu sana wa kuomba kabla ya kula. Asikudanganye mtu, asije mtumishi yote akasema huwa hatuombeagi chakula. Kuna umuhimu sana, na uangalie huyu anayekwambiaga hatuombeagi chakula yukoje kwenye maisha yake.
Akiombewa na yeye hapo kuna vyakula vitatoka, kwa sababu yeye alikuwa haamini kuhusiana na hicho. Kwa hiyo kuna kuomba na kuambia Mungu, bariki chakula changu, ukanyunyiza na damu ya Yesu katika kile chakula na kuondoa chochote kile cha kufisha. Cha kufisha anamaanisha chochote kile cha kuua, chochote kile kibaya, chochote kile ambacho kinaweza kukuharibu, ukakiondoa kwa damu ya Yesu, na utakula kile chakula vizuri kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaweza wakarifaa kwenye lile neno ambalo Bwana Yesu anasema mnapoenda sokoni msiulize ulize mle namna nini. Ile anamaanisha kwamba mnapoenda kule masokoni, mnapoenda wapi, chukueni vyakula, chukueni chochote kile ambacho unaona kwako wewe ni chakula na kinafaa. Kwa sababu watu wengi huwa wanaangalia kwenye Torati kwamba tumekatazwa mnyama anacheua, mnyama mwenye magoti, mnyama kwenye nini. Neno la Mungu nishazungumza hapo mwanzoni kwamba ukisoma Agano Jipya nenda Agano la Kale, nenda na kwenye Agano Jipya. Neno kilichoongelewa kwenye Agano la Kale kimeenda kutimizwa kwenye Agano Jipya. Kwa sasa hivi hatuangalii mnyama ana kwato, ana nini, ana nini. Yule chakula ambacho Mungu wewe ndani mwako umekipenda, kula. Cha kufanya wewe kibariki, nyunyiza damu ya Yesu kuondoa, lakini pia uwe na hekima na akili. Kwa sababu huwezi ukala tu kipolo ambacho kimetoka juzi ukakila tu. Au ukaambiwa jamani, sasa hivi nyama sio safe. Sasa hizi watu wasipende kula nyama fulani kwa sababu sasa hivi hii nyama imeingia wadudu. Sasa wewe usiende tu ukala ukasema bwana mimi naenda kula kwa imani. Hapana, tumia akili kwa sababu Mungu amekupa akili. Ukisikia kwamba jamani hivi vyakula sasa hizi vimeshaharibika, hatutakiwi kula, tumia akili. Sababu Mungu amekupa hiyo akili. Lakini unaona kabisa kile chakula ni kizuri, kitamu, kimepikwa vizuri katika afya, kwa sababu lazima pia uzingatie afya. Kwamba umepika chakula kimepikwa katika usafi. Na unajua kwamba hiki chakula kimepikwa katika usafi. Unakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vingine unaweza ukawa umekula chakula tu kimepikwa katika uchafu kikaondoka. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa ulikula chakula ambacho kilikuwa sio kizuri katika ulimwengu wa roho, na ukala na Mungu akaruhusu ukitapike, ukiondoe, kwa sababu wewe suluhisho uliomba baraka kwa Mungu. Pengine hauna discernment zaidi au kumsikiliza Mungu zaidi kwa habari ya wewe labda kutokula kabisa kile chakula, lakini au Mungu akakuruhusu ule. Let me tell you something. Kuna wakati unaweza ukawa, kuna mambo Mungu huwa ana mystery nyingi, ana siri nyingi sana, na ana namna nyingi sana ya kufanya kazi na ya kukuokoa wewe kama mwana wake. Unaweza ndio ukaenda mahali wakawa wamekutegeshea mitego, wachawi wamekutegeshea, wanajua wewe ni mtumwa wa Mungu, mtumishi wa Mungu, wewe umeokoka, wewe ni mtu ambaye ni mtu wa kusaidia watu sana, wanatafuta namna ya kukumaliza usifanye hiyo huduma. Wakakufanya kwa njia ya chakula. Mungu akaruhusu ule ili wafikiri kwamba wamefanya nini? Wamefanikiwa. Lakini baada ya pale Mungu akataka jina lake litukuzwe, kuliko ukatoka pale ukaondoka kabisa ukakiacha. Lakini utakapokila Mungu akaruhusu kisifanye uharibifu wote, ukatoka pale ukaenda ukakitoa kwa namna ya kukitapika, kwa namna nyingine yoyote ukakitoa. Mungu akasababisha hilo jambo lifanye nini? Lifanyike. Na ili jina lake litukuzwe, waone kwamba wao hawakuweza kitu katika kile ambacho wamekifanya. Kwa Mungu anaweza akafanya hivyo na akasababisha jambo kama hilo. Kwa hiyo kuna nguvu sana ndani ya damu ya Yesu na ambayo inaweza ikabatilisha hiyo mauti. Tukiangalia katika Mathayo 26, Yesu alibariki mkate kabla ya kuwapa wanafunzi, na ile Luka 9:16 nishaiongelea kwamba Yesu alibariki ile mikate mitano na samaki wawili kabla ya kuwapa makutano. Pia unaweza ukaenda ukasoma Yohana 6:35. Kwa hiyo unaweza ukatumia meza ya Bwana katika kutamka uzima katika mwili wako, kutamka uzima katika maisha yako, uzima katika biashara yako, ukaiondoa mauti iliyoingia kwenye biashara, ukaiondoa hiyo mauti ambayo imeingia kwenye kazi, ukaiondoa hiyo mauti ambayo imeingia kwenye karama yako, kwenye mambo yako yote ya kiroho, kwenye Biblia usomi, huwezi kusoma tena Biblia kwa sababu ya hiyo mauti ambayo imeingia, ambayo inaweza ikawa imeingia kwa njia ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naamini utakuwa umelielewa neno. Nimelisema leo kwa ufupi na nishasema kwamba tunaweza nikakufundisha kwa namna ya kushiriki. Kwa hiyo kama tayari umeshiriki, tayari una juisi yako pembeni na una mkate wako, Tunaweza tukafanya tendo la imani kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama uko tayari, mimi tayari hapa nina kikombe changu hapa nimeweka. Mimi nina maji tu ya kunywa hapa, na pia nina maji ya kunywa, nina mkate. Kwa hiyo na wewe kama una mkate na una juice au una maji ya kunywa, tunaweza tukashiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shika glasi yako, shuka na mkate wako. Tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama mimi pamoja na huyu ambaye anaangalia klipu hii tunafanya tendo la imani kwa habari ya nguvu yako ya uzima ambayo iko ndani ya damu yako na mwili wako. Ninageuza maji au juisi au kinywaji ambacho amekishika huyu mtu, ninageuza kufanya na kuwa damu ya Yesu, na mkate uwe mwili wako, maana umesema tunapokula na tunapokunywa tuna uzima wa milele. Damu yako ni damu yenye nguvu na ni damu yenye uweza, na kila mauti ambayo ipo ndani ya mwili wa huyu mtu, iwe ni mauti ya maradhi, iwe ni mauti ya magonjwa, iwe ni mauti ya aina yoyote kwenye kazi zake na kwenye biashara yake, hiyo mauti ninaing'oa na kuiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kupitia damu na mwili wako, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza ukala mkate wako na hiyo damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ulipo, kama unaweza ukasimama, unaweza ukasimama ukanyosha mikono kwa imani kabisa. Hapa nipo na can feel the presence of God. Kwa imani kabisa tuombe kwa habari ya kuivunja kila roho ya mauti ambayo imeingia ndani mwako katika jina la Yesu. Kila mauti, kila mauti iliyoingia kwa njia ya chakula, kwa jina la Yesu ninaiamuru itoke ndani ya mtu. Hiyo mauti ambayo imeingia kwa njia ya chakula, imeingia kwa njia ya vinywaji, kila mauti, magonjwa yoyote yaliyosababishwa na mauti yaondoke ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uitwao jina, uwe ni ugonjwa, uwe ni HIV, iwe ni ugonjwa na maradhi yoyote ya figo, iwe ni maradhi yoyote ile ya malaria, malaria sugu, UTI sugu, iwe ni kansa, ugonjwa wa aina yoyote ule ambao unaleta mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninauondoa huo ugonjwa na ninabatilisha agano lolote la mizimu na kuzimu na mauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo mauti ikakuachie sasa. Mauti ikuachie sasa. Mauti ikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mauti naiondoa sasa. Hiyo mauti naiondoa sasa. Huo ugonjwa naondoa ndani yako. Huo ugonjwa toka. Kila ugonjwa toka. Achia nafsi ya huyu mtu. Achia nafsi ya huyu mtu. Ninafuta huo ugonjwa, nauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa, magonjwa ya mauti ninauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, ugonjwa ulioko katika miguu, ugonjwa ulioko katika figo, ugonjwa ulioko katika utumbo, ugonjwa ulioko katika moyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo unaondoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mauti ambayo iko kwenye biashara, mauti ambayo iko kwenye biashara, nyie wadudu ambao mko kwenye hiyo biashara, nyie wadudu ambao mko kwenye biashara, wanyama ambao mmeletwa kwenye hiyo biashara kuleta mauti, kuleta hasara, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila roho ya mfilisi katika hiyo biashara ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya mfilisi kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ofisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Toka, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out. Kila mauti ya kiroho, kutoweza kusoma Biblia, kutoweza kusoma neno, kutoweza kufanya maombi, Hiyo mauti ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Ondoka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Kila roho yoyote ya mzimu, kila roho yoyote ya mauti, uchawi na ushirikina uliofanyika juu yake, in the mighty name of Jesus. Out. Out. Raboshandarabasaka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Raboshandarabasaka. Ramazete kejanda rabasaka. Ria mazete kishata. Ramazete kishata. Hiyo mauti ambayo iko ndani ya chumba chake, hiyo mauti ambayo iko katika nyumba yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaalika roho wa uzima aingie ndani yake. Uzima uingie ndani yake. Uzima uingie ndani yake. Toka kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Ukisikia kutapika, nenda katapike. Chochote unachosikia fanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila chakula ambacho umemlisha kwenye hilo tumbo, na mimina damu ya Yesu katika hilo tumbo, na mimina damu ya Yesu katika hilo tumbo, na mimina damu ya Yesu kwenye kifua, na mimina damu ya Yesu kwenye kifua. Achia tumbo, achia kifua, achia hilo tumbo, achia hicho kifua, achia hicho kifua, achia hicho kifua, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hicho kifua, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hicho kifua, toka kwenye hilo tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hicho kifua, ondoka kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Ninauondoa kila ugonjwa ambao uko kwenye damu, kila ugonjwa ambao uko kwenye damu. Kwa kunywa hiyo damu ya Yesu, huo ugonjwa unaondoka. Kwa kunywa hiyo damu ya Yesu, huo ugonjwa unaondoka. Ninauondoa huo ugonjwa, ninauondoa huo ugonjwa ulio kwenye damu, ninauondoa hizo usaha na kausha, huo usaha na kausha, huo usaha na kausha, huo usaha unakauka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo usaha unakauka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hivyo vidudu vinaondoka na kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vipele vinaondoka na kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ukurutu, kila upele kwa jina la Yesu unaondoka. Huo ugonjwa ambao ni siri, huo ugonjwa ambao unakuletea aibu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninauondoa kwa jina la Yesu. Ninaung'oa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana, kwa maana Mungu amekufungua na leo hii umeweza kupata uponyaji wako na umefunguliwa. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Mwana akiwaweka huru, amewaweka huru kweli kweli. Ikiwa hujaokoka, hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi nakupa hii nafasi nzuri ya wewe kuokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi sema sala hii fupi. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Ninaomba Bwana ufute dhambi zangu zote siku ya leo. Futa jina langu katika kile kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ulikuja duniani ukafa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na leo uko hai, umefufuka, na wewe ni Mungu kweli. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba niendelee, kuna namna nataka kuombea wewe. Inawezekana labda ni mjamzito au kuna kitu ambacho ambacho hakijakaa vizuri. Labda shika tumbo lako, nitaendelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaondoa kila aina ya ugonjwa ambao unamsumbua huyu mtu katika tumbo lake la uzazi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo ugonjwa ukapate kumwachia, na mtoto yoyote ambaye hajakaa vizuri, ambaye pengine hajakaa vizuri kwa namna yoyote ile, naondoa hiyo mauti kwa huyo mtoto ambaye yuko ndani. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Mauti toka. Kila uchawi ambao umefanyika na mauti ambayo imeingia ndani ya tumbo kwa ajili ya kudhuru huyo mtoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaiondoa hiyo mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema achia, toka ndani ya huyo mtu, toka ndani ya huyo mtu, toka ndani ya huyo mtu. Atajifungua salama. Naiondoa mauti kwenye mirija ya uzazi, naiondoa mauti kokote pale ambapo mmeiweka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo na yeyusha kila vimbe Naondoa kila uvimbe katika via vya uzazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nipe ushuhuda pale ambapo umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki. Naomba uendelee kusikiliza kwa kipindi kinachokuja na somo ambalo lingine nitalifundisha. Na pia share na watu wengine baraka hizi. Waambie watu wengine wasikilize ili na wao wapate kubarikiwa. Shalom, shalom. Mungu akubariki.